Kilichofanyika leo ni kama vile hakuna rotation iliyofanyika. Kwa hiyo Simba Sports Club imesheheni wachezaji vijana, hamna memkwa kule. Umeona kuna kijana memkwa, dakika zote 90 wanakimbia. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri na walipopewa nafasi wameonyesha nafasi zao.
Kwa hiyo leo mlikutana vijana watupu leo.
Leo ilikuwa ni vijana tena, hao vijana sio kwamba ni timu ndogo hiyo, sema tu ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba, sababu ya ukubwa wa wachezaji wa Simba, kwa sababu ya uwezo wa benchi la ufundi la Simba, ndio maana tukawashughulikia. Lakini nataka nikuhakikishie Kilimanjaro Wonders sio timu ya kubeza, sio timu ya kubeza. Na tumeshajifunza kwa sababu Simba Sports Club imekuwa ikiadhibiwa na timu ndogo kama hizi wakati wa mashindano kama haya. Hilo jambo tulishalisahau. Sasa hivi kila tunayekutana naye ni adui yetu namba moja. Salama, hamjambo.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Bwana, ushindi huu dhidi ya Academy umekufurahisha sana au tu ulikuja kupata tu burudani?
Sisi hatudharau chochote. Sisi hatudharau chochote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda vizuri na tumewashughulikia vijana vizuri. Kwa hiyo sio kwamba tumekuja eti kwa sababu tunacheza na timu ambayo ndio inapanda tuje kwa madharau wala tuje kwa nini, hapana. Sisi tulikuja kama Simba Sports Club kucheza mchezo wa CRDB Federation na tulijiandaa kushinda na tumeshinda kwa kadri tulivyokuwa tunaweza. Kwa hiyo hatukuwa na dharau yoyote wala hatukuwa na matarajio ya chini. Sisi lengo letu ilikuwa ni kucheza so long timu inashiriki ya mashindano, tukikutana nao tutaishughulikia kama tulivyowashughulikia.
Ndio. Wachezaji ambao wamecheza katika mchezo wa leo asilimia nyingi ni wale ambao hawapewagi sana nafasi. Umeridhishwa na performance yao akina Joshua Mutale, unaona akina Duchu leo mchezo wake wa kwanza?
Unajua Simba Sports Club kuna shida moja. Shida kila mchezaji ana uwezo. Kwa hiyo sasa akianza mchezaji kucheza hawezi kumwachia mchezaji mwingine. Hiyo ndo shida kubwa ya pale pale. Namba ni shida sana. Na ndio maana umeona kwamba rotation ya leo, kilichofanyika leo ni kama vile hakuna rotation iliyofanyika. Kwa hiyo Simba Sports Club imesheheni wachezaji vijana, hamna memkwa kule. Umeona kuna kijana memkwa, dakika zote 90 wanakimbia. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri na walipopewa nafasi wameonyesha nafasi zao.
Kwa hiyo leo mlikutana vijana watupu leo.
Leo ilikuwa ni vijana tena, hao vijana sio kwamba ni timu ndogo hiyo, sema tu ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba, sababu ya ukubwa wa wachezaji wa Simba, kwa sababu ya uwezo wa benchi la ufundi la Simba, ndio maana tukawashughulikia. Lakini nataka nikuhakikishie Kilimanjaro Wonders sio timu ya kubeza, sio timu ya kubeza. Na tumeshajifunza kwa sababu Simba Sports Club imekuwa ikiadhibiwa na timu ndogo kama hizi wakati wa mashindano kama haya. Hilo jambo tulishalisahau. Sasa hivi kila tunayekutana naye ni adui yetu namba moja. Yes.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako, wewe ni mdau mkubwa wa masuala ya mchezo hasa football. Ulikuwa na ile kampeni yako ya Bi Mkubwa Cup, ile imeishia wapi? Na nini mafanikio yake ambayo yametokana na Bi Mkubwa Cup?
Bi Mkubwa Royal Cup ni mashindano ambayo yalikuwa yameanzishwa kwa lengo la kukuza vipaji vya watoto chini ya miaka 17 ambao hawapati nafasi ya kwenda national team. Na mashindano haya yalizinduliwa Zanzibar miaka miwili iliyopita. Na mashindano haya yanafanyika kila mwaka. Tumeshayafanya na mwaka huu yataendelea, yataendelea kupitia mikoa mbalimbali, kupitia wilaya mbalimbali. Kwa hiyo si kwamba mashindano haya hayapo, yapo na yanachezwa kwa mwaka mara
Yapo faida labda ambayo imepatikana.
kubwa ambalo tumeliona. Ujue mashindano haya pia ndio maana yameitwa Bi Mkubwa Royal Cup. Bi Mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye ametumika hapo. Ndio maana yake halisi. Na kikubwa ambacho tulikuwa tunakifanya, unajua vijana wengi hususan wa chini hawana taarifa kubwa za serikali. Kwa hiyo kubwa huwa tunawaonyesha tunapokuwa kwenye mashindano haya kuonyesha ni kazi gani serikali inafanya, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunakitarget ni kuliona taifa la Tanzania linakuwa kisoka, lakini ni kuona viongozi wa Tanzania TFF wakihangaika kuhakikisha kwanza wanaimarisha mpira wa Tanzania, lakini viongozi wetu wa kiserikali Dr. Samia Suluhu Hassan tumemwona anavyohangaika kuhamasisha mpira wa Tanzania, lakini sasa tumegundua kwamba kupitia mpira taifa letu linakuwa. Ndio maana na sisi tukasema mchango wetu sasa, kwa sababu kuna under 17 ambao ni national team, lakini sisi tukasema tuanzishe mashindano ya Bi Mkubwa chini ya miaka 17 mtaani. Kwa sisi tunaenda kule mtaani kabisa kuwatafuta wale vijana. Kwa hiyo tumewapata wengi na tumegundua vipaji ni vingi mno ambavyo pengine ni kwa sababu wanakosa nafasi kwenye national team, ndio maana hawaonekani. Kwa hiyo faida mojawapo tuliogundua ni hiyo, kupata vipaji ambavyo vinaweza kabisa kukua na kukuzwa na kuendelezwa ili tuweze kukuza soka la taifa letu. Kama unavyojua mwaka uliopita tulikuwa nafasi ya 6, lakini mwaka huu tumepanda kwa nafasi 2 mfululizo ambao tumeenda nafasi ya 4. Yaani sasa hivi tunawapumulia Egypt wenye mpira wao. Sasa hivi ukitaja Tanzania Afrika, ukitaja Tanzania duniani unaipata ile ladha ya mpira.
Kwa tunataka sasa hivi kwa kuwa taifa letu limekuwa likichukua wageni, wachezaji wageni, tunataka na sisi sasa wachezaji wetu waende kucheza soka nchi za nje kuweza kuitangaza nchi yetu.
Kiongozi, kwanza nikupe kongole kwa namna ambavyo umeisaidia tuseme Zanzibar. Manake katika mashindano ya Mapinduzi Cup umeweza kuwa pale mdhamini kwa miaka 5 kupitia City College. Na vijana wengi tunaona sasa hivi wanatoka wanaweza kupata timu kubwa huku na wanaweza kuisaidia labda Zanzibar Heroes na Tanzania kiujumla.
Ndio.
Kwanza unajisikiaje kuweza kusaidia talent za vijana wengi, lakini kwa mafanikio ambayo wewe kupitia City College kuweza kusaidia labda soka la Zanzibar kiujumla?
Kwenye maisha haya, maisha unajua, kwenye maisha ambayo hatuishi sana, kila mtu ajitahidi kuacha alama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tunaacha alama. Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini unaacha alama gani? Unaacha alama ambayo ni positive. Zaidi ya Mapinduzi Cup, sisi pia ni wadhamini wa timu ya polisi ya Zanzibar. Timu ya polisi ya Zanzibar ilishuka daraja miaka mingi iliyopita. Kwa sisi tumeweza kuichukua timu na sasa hivi inaongoza ligi daraja la kwanza mpaka hivi sasa, na ligi inaelekea ukingoni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna uhakika wa kuipandisha timu kwenda ligi kuu. Hilo tunajivunia. Lakini sivyo tu, tunadhamini mambo mbalimbali hususan kwenye michezo. Tunaamini michezo ndio sehemu pekee ambayo